Sawa, yani kukuliwaza ni. Kwa sababu unaona
Mimi umeambia nataka kuliwazwa mimi. Sema shida yako ilokuleta hapa vizuri nikuelewe.
shida yangu ilonileta hapa, basi nataka niwe hata ex wako basi.
Mimi.
Eh,
Jamani.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Kwa mara ya kwanza leo nawakuta hapa Mama Osam na Juma. Juma, vipi bwana?
Fresh mwanangu.
Wewe vipi siku hizi unahamahama sana vijio, ueleweki?
Mbona kwambia ndio kuna makijio gani sasa?
Ah, wewe unarukaruka sana.
Yaani kutulia tu hapa na dadangu sasa na kuruka.
Wewe tulise mmoja mara kwa Salama mara kwa Khadija, leo nimekuta na huyu mama.
Hapa ndo mpango wetu tu mikakati ya hela, watu wakujua mwanangu.
Ah, ba, sihusiki.
Sasa.
Mama Osam, vipi bwana?
Oh. Safi.
Umependeza.
Asante.
Na uzuri unachangia.
Na uzuri unachangia.
Unachangia uzuri wapi?
Haya sasa kama unaniambia nimependeza ya kinafiki haya.
Umependeza kwa nguo, sio habari ya uzuri.
Haya.
Okay, Juma kuna nini?
Ah, fresh hapa kuja kwa dadangu bwana hapa. Dadangu kama mpweke yupo mnyonge dadangu, anatia huruma, sijui kafiwa, sijui matatizo gani dadangu hata sielewi yani.
Nimefiwa na nani tena? Mimi nimefiwa?
Unaona uko mpweke umepoza, ni mtoto mzuri umepoza, ni kuja kidogo
Kwa hiyo umekuja kunisifia mimi uzuri au una shida zako ulizozijia hapa?
sina shida, yani kuja kuweka sawa, yani kukuliwaza ni. Kwa sababu unaona
Mimi umeambia nataka kuliwazwa mimi. Kwanza mimi uniliwaza na matatizo gani?
sasa mimi niko mpweke. Kwa una matatizo jamani dadangu ni.
Ah, sina matatizo niko nayo nishazoea. Kwa hiyo kwangu naona kawaida tu, ni ya kila siku ambayo yapo. Kwa hiyo hayaniumizi kichwa sana sana.
Kwa hata matatizo ya mwanao yale kufanya yale mambo yale.
Mambo gani mwanangu?
Hujasikia mwanao mambo aliyofanya kwani? Sasa mwanao kusikiliza anakusumbua.
Hata kama akifanya mimi, kafanya yeye, mimi hainihusu. Unaona? Kafanya yeye na mapenzi yake mwenyewe. Kwa mimi hayanihusu. Yaani mimi sijui kabisa. Atajua mwenyewe.
Sasa ndio nimekuja mimi niwe basi kama mwanao basi nishita pale kwako hapo nini nikuliwaze nini nikusaidie saidia vitu vidogo vidogo nini.
Kaka unamuelewa huyu?
Ah, usiogope.
Ngoja kwanza. Juma rudia tena. Unataka ufanyeje?
Ah, nije niwe hata kama mwanae vile ni.
Ah, unataka wewe mwanae.
Ah, ni hata kama mwanae nimsaidie saidia vitu vidogo vidogo ni vile ni. Unajua mama kama ukiwa pweke na kwa pendezi bwana. Lazima apate hata mtu kidogo pembeni wa kusaidia saidia ni. Hata mmeo anasafiri na magari huko.
Kwa sasa mimi mume wangu akisafiri na magari wewe inakuhusu nini?
Ah, kweli nusu. Sasa wewe na mvua hizi na baridi unaona peke yako ndugu yangu. Afu dada
Kulala peke yangu nishazoea, mimi naona kawaida tu. Kwani kulala na kawaida wewe ndio utavyokuja mimi nitalala na wewe au vipi? Sielewi msemo.
one chance. Naweza kidogo nikupata kajoto joto nikalika nini kwa kama mazingira mazuri.
Ah, we mimi siko hivyo, sina tabia kama za Mama Khadija. Usiniletee na tabia kama za baba.
Ah, sasa usitaje mama Ajina mbele, Mama Khadija mbele yangu, sema je unasika nini?
Mimi unavyoniona mimi. Oho, Mama Khadija ni mkwe wako. Kwa hiyo ndio maana nakwambia yani mimi usinifananishe. Umenielewa?
Sam.
Ehe, njoo na njoo na shida yako unaoitaka kusema iseme, lakini mambo hayo mengine sitaki kabisa.
Ah, Mama Osam, unataka awe shemeji yetu.
Shemeji yenu na Bausa mimi namwachia nani?
Kwani ngoja ngoja wewe mtangazaji, atwendani.
Mmependezana wenyewe.
Ai he.
Mama Osam sikiliza. Kwanza ule mchongo vipi? Unajua mimi mchongo ufanya mwanao ule mwenyewe shini kutaga ni.
Mchongo gani?
Huo mwanao ule kuchukua siate Khadija sasa kwa nyumba Khadija na kulabata huko na mambo alofanya. Wewe ni bora tuliote ni zile zile zile.
Si sikiliza kwani sikiliza nikwambie kwanza kaka, samani sana eh.
Tutumie wote. Utapendeza, utanawili. Acha mapepe Mama Osamu.
Kwani hapa ulivyoniona mimi sijapendeza?
Ah, umependeza kile japo vishavu vinaboja bonyea basi mimi nikujazilie vishavu vitoka toke kwa nje kidogo yani.
Alafu sikiza nikwambie, hila ya Osam kuhusu hiyo nyumba mimi haihusiani na mimi. Mimi hakuna ninachokijua kabisa. Kwa sababu wakati wanakabidhiana hivyo vitu vyao mimi sikuwepo. Na mimi sio shahidi. Kwa hiyo mambo mengine mimi sihusiki.
Lakini hata hivyo mmefanya vizuri. Unajua huyu hapa naye alikuwa anatamani kulipa kisasi.
Na nani? Na Mama Khadija.
Alikuwa anatamani alipe kisasi kwa Mama Khadija.
Sasa hiyo watajua wenyewe. Sasa ndio anifuate mimi, mimi ndio nimlipie kisasi.
Si anakupa pongezi?
Anipe pongezi.
Eh.
Mimi ndio nilifanya tukio.
Hujafanya lakini anapoja Mama Khadija kama wewe unahusika na mwanao, animechangia ni hiyo nyumba kudhulumiwa. Kwa hiyo nakuja hapa ni kama kukusaidia. Sasa siku zikitoka makubwa ukafungwa, kwa mimi nitakuwa msaada wako ni.
Mimi nikafungwe.
Kwa nisaidie mimi nikusaidie, tusaidiane Mama Osamu.
Mimi siwezi kufungwa. Kwa sababu hata voenda ataulizwa mimi nilikuwepo hiyo siku wanakabidhiana hati zao. Mimi sijakuwepo. Kwa hiyo mimi sihusiani na hivyo vitu kabisa. Umenielewa? Kwa mimi hawezi wakanifunga. Wewe bado sema shida yako ilokuleta hapa vizuri nikuelewe.
Shida yangu ilonileta hapa, basi nataka niwe hata ex wako basi.
Mimi?
Eh, na bwana nifunguke tu.
Hapana we.
Ah, nifunguke live bwana. Ah, nifunguke live.
Ngoja kwanza.
Ah.
Juma hapa ndo unatongoza?
Sitaki.
Ah.
Ndugu yangu usingine. Basi kidogo nifunguke. Labda unaweza kidogo kunifikiria.
Ndo unatongoza?
Bora kunizalisha bana.
Mimi nauliza tu unamtongoza?
Ani asimtongozi, naomba chance kidogo. Nika naomba kazi kidogo.
Sasa unaomba uwe ex wake?
Jamani.
Juma, unatongoza kwa kumwomba mwanamke uwe ex wake?
Tongoza.
Hebu mtongoze vizuri, mtongoze vizuri.
Ah, sababu mbona nikimbia? Mbona nikimbia?
Mama Osam, ngoja. Wewe unajua sasa mtu mzima umeshapitia vipengele vingi. Umewahi kutongozwa na watu mara kadhaa, si ndio? Wanaume.
Yeah.
Umewahi kutongozwa hili tongozo? Hii tongozo mpya.
Sijawahi kwa kweli. Yaani ndo kwanza jipya nimelisikia.
Umelisikia leo.
Lakini si unaona mpaka umecheka.
Juma.
Mwanamke akishacheka tu umempata.
Ndio hii ndio gia yangu mimi. Na mimi yani
Wewe nimecheka nimefurahi.
Yes, umeona?
Lakini sio kusema eti ndo nimemkubalia, hapana.
ambao umecheka sasa.
Bado ngoja kutongoze vizuri, ngoja kutongoze vizuri.
Msimamo wangu uko pale pale.
Umwambie ehe.
Nakusikia.
Au kazi ya zamani vile, Mama Osamu nakupenda. Na nikinywa maji na kuna kwenye glass nini nikilala na kuota Mama Osamu.
Hizo za kizamani hizo. Hizo za kizamani sasa ndio hii tongozo mpya.
Hapa utajimaliza tu, yani utajimaliza hivyo vyote, lakini msimamo wangu ni huu.
Anaomba awe ex wako.
Mbona ungiliki Mama Osamu wewe? Tatizo nini?
Anaomba mwenzako awe ex wako.
Basi naomba niwe hata subi wako ndani basi.
Bado nina mume wangu, mimi nitakuweka wapi?
Wewe jumba zima na peke yako Mama Osamu wewe jamani, wakiingia vibaka ndani humo.
Si mume wako akiwepo yeye anaondoka.
Siwezi kufanya uchafu kama huo. Siwezi kabisa. Yaani mume wangu kaenda kutafuta riziki. Mimi nimchukue mwanamume nimweke ndani, si ndio? Alafu eti akae, alafu mume wangu akirudi nimtoe, na kwa natengeneza nini pale? Au Osamu atavyokuja namtengenezea nini Osamu?
Basi awe unamwambia huyu mimi ni ex wangu.
Anamwambia Osamu.
Baba yake Osamu mume wako.
Babake Osamu.
Unamwambia mimi huyu ni ex wangu.
Ha? Akimkuta. Alafu atakwambia ex wako kwa hiyo mwanamume wako, si ndio au?
Si mwanaume sasa si hiyo ex wako unamaanisha nini Juma?
Ah.
Juma.
Umefurahi mbona anakuwa Juma unaniita mwenyewe yani.
Hiyo mwenyewe hajaamini yani.
Ah, mimi nani? Ana msemo msemo kuchanganya huo eh.
Yaani nakusikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Kwanza naona yani kitu kisichowezekana.
Hivyo hivyo kwa Masamu kipindi kile Osamu katipo na Mama Khadija, unaona Madija kipindi kile ni alikuwa ana nawili anatakata nini?
Umeona saizi alivyoachana amekuwa kama zindiko.
Umeona mwenyewe?
Nani? Mama Khadija.
Mama Khadija
Mama Khadija kusema kwamba Osamu ndo alikuwa anamzingatia? Sio kweli.
anampendezesha.
Sio kweli.
Sasa Madija kapauka. Au jamaa Madija hujatana Madija.
Kapauka alichopauka iko kitendo alichomfanyia Osamu ndio maana kwa kulala hana, wewe utakuwa na raha gani ya maisha?
Asimkue basi mstiri basi.
Mimi mkuu wangu ni msiri. Mimi simtaki Mama Khadija.
Madija mstiri.
Wewe achana mambo ya Khadija, wewe mwenyewe umeshajiombea umepata.
Ah, mimi hapa tayari nishafanikiwa.
Wewe pa kukaa unapo?
Si ndio kwako?
Kwangu mimi.
Mimi si ndio ex wako, si ndio kwako?
Kaka huyo ajabu jamani, anataka kujimilikisha sijui tuseme.
Huyu ni ex wako. Ni ex wako sio ex wako?
Sio ex wangu mimi.
Sio ex wako huyu. Mbona yeye amesema ex wako?
Yeye kasema yeye, mimi sipo huko kabisa. Mimi siko.
Juma, ese hii tongozo jipya ili naona mimi linakili.
Hii ni jipya jipya mimi. Ah, ili ni jipya. Alafu mimi sio kama zamani tu, oh, sina kupenda sina nini sijui. Oh, afu demu anakataka kucha hivi, mimi ambao sina gani.
Huyu anaomba awe ex wako.
Ili jipya ni. Yaani ile watu wakae walijua yani.
Anaomba awe ex wako mtarajiwa.
Kitu kisichowezekana.
Your future ex.
Hapo kuna dada anacheka kichizi yani mwanangu. Hata simu leo dada nini. Hapo dada
Achana nao wao. Waambie ni wachawi.
kwa nini wachawi yani. Kwa masomo tunafanyaje rafiki yangu? Ile ombi langu ni
Kusui.
Yaani huyu maana yake hapo anachotaka mfanye ile kama triangle.
Ombi
Osamu kauza nyumba ya Mama Khadija, Mama Khadija kauza nyumba ya Juma, Juma anataka auze nyumba yako.
Auze nyumba yangu mimi.
So hivyo watu
Ngo labda yani nimefunga.
Sasa sikiliza. Huyo mimi ninachomuona anatafuta stara kwangu mimi. Ila yani anatafuta makazi kwangu.
Stara maana yake.
Ndio maana stara ni nipumzike.
Sasa mimi kwangu hiyo haipo.
Lakini vijana sasa mmeambiwa mnajitafutia wenyewe msitegemee wanawake.
Ni kweli kalimia nikija hapa nategemea Osamu.
Sasa kwa nini unataka kuhifadhiwa kwake?
Nataka kuhifadhiwa. Sasa nimezunguka na nimeona da kuwa na mama kama hawa, dada kama hawa ndio kidogo wanajiheshimu, ndio unatulia nao.
Anafaa. Kweli huyu mama anajiheshimu.
Una future maisha ni maendeleo mbali.
Alafu wana akili ya maisha.
Wana akili ya maisha ni.
Sasa huyu ndio mtadumu naye.
Na kweli sababu mwana mama huyu.
Yaani sitaki.
Kwanza wewe una akili ya biashara.
Yaani utanilea mimi kama unavyomlea Osamu vile.
Kwanza hawa mama ndo wana akili ya biashara, hata maendeleo mtafanya.
Ni kweli kabisa ni.
Ngoja, mama Osamu ni mtu wa club.
Hapana.
Sasa uoni ufikiri maendeleo kichwani mwako?
Yaani amejaa kibao.
Sasa si ndio hapo mtayafanya na Juma?
Kweli.
Nafanya na baba Osamu.
Kwa sababu gani?
Sio na Juma.
Huyu hapa kwanza, huyu atakuwa ni baba ambaye analea familia. Anamtunza Osamu na wadogo zake wengine ambao watakuja.
Sasa huyu Mtunze Osam na dogo zake. Kwani baba Osam yuko wapi? Mtangazaji, mbona ananiharibia mafaili bwana?
Baba Osam amlei Osam vizuri, wewe unamwona anamkaripia hata kumkaripia. Unamlea peke yako ndio maana Osam anakuwa kiburi vile.
Hamna, hamna tu. Anamkaribia sema kwa kuwa anakuwa sio mtu wa nyumbani sana mara kwa mara. Akirudi siku mbili kasepa.
Ndio.
Ndio hicho. Lakini sio kama naye mwana anaongea naye tu sana. Sema ndo mtoto wenyewe tu asikii.
Juma, mimi
Ila kwangu
Umenielewa?
nataka nikupe nafasi endelee kutupa karata zako bwana.
ila kwangu mimi Osama atasikia. Tena Osama akisikia mimi ndo babake, atafurahi sana ni.
Ah, sio kweli, anaweza akanizalao akasema wewe mama mtu gani? Kwa nini unafanya uchafu kama mimi? Yani hapana.
Si kwa basi kwa siri.
Kwa siri? Haitowezekana kwa kweli.
Kimya kimya je basi bazangu ya kimya kimya basi.
Nafasi hiyo.
Na hapa mimi sizondoke mpaka kama sizime.
Au basi muongee pembeni nizime kwanza kamera.
Ataniga namba simu.
Nikugia namba ya simu ili iweje?
Hivyo.
Mimi ujue mama mwenye stara zangu, mwenye heshima zangu.
We.
Ehe, sifagilii mambo hayo. Wewe kama unataka yani kwanza si yani hata na nikisema nikusaidie, nitakusaidiaje saidiaje sasa mimi kwa mfano? Mimi mume wangu, afu mume wangu ni mkali vibaya mno.
Mkali si mbanya mkali anazaa. Kwanza unisaidia kuongea na mume wako, mimi kufanya kama kaka yako basi ndani nikaingia, mimi nikakonda kwenye magari ya mume wako kwenye kampuni hiyo, kwenda Kongo kwenda Zambia.
Ehe, labda hapo nitakufikiria, labda kazi, labda mume wangu msaidie kumtafutia kazi, lakini sio eti utoke huko mimi nikuweke ndani.
Ndio chance ya kuingia mimi ndani sasa.
Nakuamini vipi wewe umekuja kwangu kivi? Kama mtangazaji alishafunguka na mimi uje unibuni uniuzie nyumba yangu, kitu kisiwezekana. Mimi nimepambana na mume wangu, tumepambana, tumetafuta nyumba yetu, kwa hiyo tuache. Kama masuala mambo mengine nitakusaidia, lakini hilo swala unaloliongea kwangu halitokuwepo. Yaani haliwezekaniki kabisa. Ngoja nikukatishe tamaa kabisa.
Mimi tamaa sasa kukata, ila mimi kwenye swala hilo ni najua utanisaidia tu. Hasa kwenye swala la mapenzi. Naomba tu nifikirie ndugu yangu ni
Kumbe ndio ulichokijia hicho.
hicho nichokijia tu kwa sababu mimi tangu zamani Mama Osam nilikuwa naumia moyo, moyo wangu unapasuka ni kwa ajili yako Mama Osam ni.
Hapa
Ameangalia ameshika mikono.
Yaani kila nakuota ni Mama Osam. Fanya hivyo basi Mama Osam.
Kuna watu mnaiomba kwa shida.
Mtaka cha vunguni sheti uiname, bora niiname. Yaani kupiga magoti Mama Osam leo.
Sitaki kupigwa magoti, sitaki.
Mtu mpaka anataka kulia.
Msimamo wangu huo huo. Hapa kambi hamna.
Kwa wewe hata kulegeza taki.
Wewe unavyosema unataka uje hapa kutafuta maisha. Wewe si una biashara, unashindwa mtoto wa kiume kutafuta hela ukaenda kutafuta chumba ukapanga. Ukakaa.
Kwenye biashara inabidi mtu atie msingi. Ndio ni moja kwa kweli ule utie msingi. Unajua kuna msingi wa maana, kuna msingi wa kifedha.
Kwa mimi nikupe hela.
Asiseme je unipe hela.
Hela si kuna nyumba imeuzwa, hata hivyo ndio ni hela.
Nyumba inauza, mimi sihusiani na nyumba jamani.
Lakini hela kidogo wewe lazima umevishika.
Unavo ngoja mtangazaji. Kwani Osama hajapata fungu moja Osama? Osama hajapata fungu la hela si mama yake?
Hata kimilioni moja.
Milioni 1 hata kama akinipa mama nakupa milioni 1 hiyo hapo. Utajua ukanunue vijola uvae, ukanunue madira ya Msomali, ukanunue nini.
Si ndio Juma sasa?
Hilo hapo mama fungu, yani shopping.
Ili dela ni la gani? Ni la Msomali au la Ethiopia?
Ili gubeli tu.
Gubeli.
Kitambaa tu kimeshonwa basi.
Okay, endelea.
Ehe. Kwa hiyo mama nimekupa hela kanunue hizo hizo nguo nini uvae. Unaona? Sasa hiyo hela ni ya kwangu mimi, niliogaiwa ni ndogo na inanitosheleza mimi mwenyewe. Umeelewa? Vitu vyangu nilivyovipigia. Kwa sasa haiwezi kugawanyika nikupe na wewe tena, sio kweli.
Basi unanipa tu kama ndo mtu wako vile.
Wewe kuweza.
Ami kuweza.
Haka.
Mimi sasa niko na hela. Mimi sasa niko na hela. Kwenye biashara zangu lazima nikuletee, lazima nikukumbuke ni kwa nimpekee mtu wangu Mama Osam, kipenzi changu, ex wangu, mama watoto wangu.
Ah, mimi sio mtu wako. Wewe tena yani mume wangu asije akawa anasikia huko akajua yani kumbe wewe ndo tabia zako, mimi nikisafiri. Hapana. Wewe ongea shida yako ya umuhimu. Kama shida yako hiyo ndio ilokuleta, hilo swala kwangu haliwezekani.
Wewe ndo kuna mimi mmeo kuchiti uko Kongo.
Yeye achiti kama yeye, lakini mimi msimamo wangu huu ni mmoja.
Wewe hutaki kuwa na furaha. Hutaki kuwa na furaha.
Furaha naitaka.
Ndio hii hapa sasa.
Sasa si ndio Juma huyo?
Lakini naangalia furaha yenyewe.
Imekuja kwenye box. Ni wewe tu kuifungua na kuifunga.
Yaani sikiza nikwambie mtangazaji, usinichanganyie mafaili naye.
Yeah.
Furaha kana, lakini ninaangalia. Sasa nikachukua flight kwa vitoto vidogo kama hivi au kama Mama Khadija alivyomchukua Osama, ndio anampa furaha, lakini anajivunjia heshima.
Ndio.
Umenielewa eh? Inatakiwa mimi kama mtu mzima nimchukue ambaye mtu mzima mwenzangu.
Mtu mzima mwenzako kama mimi.
Kama mimi Juma afu ni mtangazaji.
Ehe. Lakini hivi vitoto vidogo vidogo mimi sivitaki. Ndio ile inatokea hatima yake inakuwa kama ya Mama Khadija, mimi ndo sitaki.
Kwamba kitoto kidogo kinaweza ikaje kikakuuzia nyumba.
Sasa kumbe je?
Kweli. Juma unasemaje kuhusiana na kuuza nyumba kwanza?
Kuuza nyumba nani?
Ya Mama Osam.
Sisi kuuza nyumba Mama Osam. Mimi si mimi Juma mtu heshima zangu nimekuwa bana.
Umeona? Anakuahidi kabisa.
Nyumba yako Mama Osam siwezi kuuza. Hapo mimi si Juma nimebadilika ni. Mtu heshima zangu, mtu biashara zangu. Kwa tukiwa pamoja Yaani nyumba pili tuongeza ni. Hata Osam mwanao nitamtafutia kazi nini, atapambana. Mama ataenda vizuri yani.
Sikiza nikwambie, yule mwanangu sio kama kazi, yaani kazi sio kama apati. Yaani anashindwa kutafutiwa kazi.
Kazi
Ana ndugu zake kibao anafanya kazi sehemu mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo wewe mwenyewe una kazi utamtafutia mwanangu mimi kazi?
mimi sina kibiashara kidogo dogo nachokifanya kile ni cha kupata riziki.
Eh? Sasa kibiashara kidogo dogo kwa nini usiachane nacho ukafanya kazi ambayo kama labda unalipwa milioni 2, unaona, kwa mwezi milioni 3, ukakazane na kile kikazi ambacho hakina faida chochote, ambacho hakikusaidii hata kupata hela ya pango haupati, bado unaking'ang'ania nacho kile kibiashara, afu unaomba mtaji kwangu. Eh?
Kwa nini Masamu Baba Osamu hela kwa siku kwa shilingi ngapi?
He, siri yangu sasa nikakazarani kutangaza nikwambie wewe ili iweje?
Nataka nikupe mara mbili yake. Ah, nataka nikupe mara mbili yake ili uamini kama nakupenda.
Ushasema kimsingi chenyewe kidogo, bado unataka kuinuliwa, bado utanipa mimi hela nyingi ya kukusaidia kunisaidia mimi.
Kwenye kupenda Mama Osamu unatoa tu mtu.
Ah, sio kweli. Unaweza ukaitoa alafu ukakosa hata mtaji, alafu uka kwangu mzigo ukanielemea mimi kwa mzigo kwangu.
Muone huruma yatima huyu.
Umenielewa?
Ah, mswati bwana.
Mama Osam.
Mamangu mimi ipo hai basi watima.
Okay. Muone huruma huyu bado kijana mdogo.
Eh.
Ah, ndio hivyo, mimi ndio vijana siwataki.
Mlee bwana.
Kwa sababu hata kijana unaweza, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
Juma, nyonga shingo hivi kidogo hivi kukutia huruma.
Sikiza nikwambie.
Ngoja ni shingo.
Unaona kijana hivi unaweza ukamwambia bwana, mimi ndio na baba watoto wangu.
Ndio huruma basi.
Naomba ikifika mida fulani usinitafute. Lakini kwa kuwa visumbufu, kashaona kapata faida fulani, yeye saa zote anataka kukupigia tu. Umeona?
Vinakuwa na wivu hivi vinapiga hadi ngumi.
Ehe. Yaani ndio hivyo sasa.
Oh jamani mnafiki huyu.
Kwa hiyo mtu usumbufu wa nini?
Kwa sisi vingasi tuna hivyo tuna maana yake tu.
Eh? Lakini mtu mzima unamwambia sikiza mtu mzima.
Ah, ngoja.
Wewe mtu mzima, wewe una mkeo, mimi na mume wangu. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Mida fulani ya kutafutana. Umeona eh? Lakini mida kadhaa kadhaa usinitafute. Lakini vitoto haviwezi.
Ah, mimi nitaweza bwana. Ah, mimi nitaweza.
Unaona saa zote ndio hapo vitataka wao ndio mama mtu ananipa hela mimi ananizingatia nini hela kidogo tu. Hujui kama unamharibia sasa, ukishamharibia leo unapata faida gani?
Wewe.
Umeona? Kwa hiyo ndio uvisumbufu.
Kisumbufu kikubwa.
Ndio vile kama yale yale ndugu yangu ya
Kwa hiyo Mama Osam ndio ukaona kabisa wachane nako katika kingasti kako kipindi kile.
mimi sina king'asti.
Ulikuwa nacho lakini sasa uliona kisumbufu.
Ah, kama kipi?
Sina king'asti mimi.
Ah, kama
Labda huyu ndo anataka kujiweka we king'asti kwangu, lakini mimi siwezi.
Ndio huyu wa kwanza naye amesema
ndio mimi nimekuja ndo nijiweke ni.
Kwa sababu mimi mwenyewe napenda hela, nitatoaje hela nikakupe wewe?
Zangu mimi sinakupa na zako tukichanganya zinakuwa nyingi.
Ha? Yaani mimi unipe, alafu nichanganye na zangu nikuwekee wewe.
Ehe.
Alafu hivi tumaanishe nini?
Ili msingi ukue ule. Msingi ukue.
Msingi nikupe wewe kwa fanye biashara.
Eh, msingi unakuwa.
Kwa sababu mimi sina malengo yangu ninayotaka kuyafanya.
Malengo unaona, mimi sina malengo yangu. Eh.
kama tembea channel yetu kwa mara kwanza tafadhali subscribe leo. Juma ameshakubali, umekubali?
Ah, sio kweli.
Ah, amekubali, ngoja kidogo nimbusu.
We, baba Osama sijakaona huko staki.